Watu wangu wa Lower Savannah na watu wangu wa Nairobi Water, ujue Nairobi Water pia wako Lower Savannah. Kwa hivyo mnaponyanyasa, I also hope zile bili mmepatiana watu wa Lower Savannah pia umejipatia watu wa Nairobi Water, na pia tutaprove ile mmelipa ndio ile mnafaa kulipa, ndio pia sisi tuweze kuilipa ile yenye nyinyi mlikuwa mnalipa. Karibuni sana. Najua huu mkutano watu wa Lower Savannah wameungojea sana, ukweli ama uongo? Na huu mkutano ni wa manufaa sana kwa watu wa Soweto as a whole. Na huu mkutano tumeng'ang'ana, nikiwa na Simiyu hapa, nikiwa na Madam Jane, ikashindikana, ikabidi niende nipige ofisi, nipige meza ya Bwana Muguna, ndio akaioda mkutano ikakuwa. Pole, tulikuwa tu na mkutano last week, last Friday. Unfortunately, tukakuwa na public holiday. But thank God, leo tumeweza kuja na yale tulikuwa tuzungumze, naomba tuzungumze kwa utaratibu. Yale tulikuwa tusemezane, naomba tusemezane kama familia, naomba tusemezane kama jamii. Mahali kuna makosa tukosoane na tufanye nini? Turekebishe, tusikuwe na ugomvi, tuwe na amani. Tutaweka amani, watu wangu. Mimi ninajua ya kwamba kuna makosa imekuwa hapa na pale, na pasipo wazee hapaharibiki jambo. Sisi kama familia ya Soweto, haswa mimi niko na bill yenye ninajiuliza nitalipa miaka ngapi mpaka ishe, na sijaiambiwa ni gani nimelipa, na sijaiambiwa ni gani sijalipa, ni miezi ngapi sijalipa. Lakini juu kwa maana kuna jibu hapa, sisi wote tutasemezana na tuwe na nini? Na jibu. Kama kuna mahali ya kurekebisha, naomba Bwana Simiyu na timu na ofisi yako na Madam Jane, twende turekebishe. Kama kuna mahali sisi hapaturekebishe, sisi upande wa Soweto, pia sisi tutafanya nini? Tutarekebisha. Lakini juu kwa maana naomba umeniambia niwakaribishe, but kama namaliza my speech, ninakimbia kwa governor. Nakimbia Kitale saa hizi. So kile ninasema, kama kuna makosa pahali, hii team na hawa wazee mtasikizana, si ndio? Kama kuna jambo la kurekebisha, hawa wazee na hii team mrekebishane. Kumekuwa na manung'uniko, kumekuwa na kutoelewa, kumekuwa na kudhulumiwa. To a level ya kwamba watu wa Nairobi Water mnakuja kufanya nini? Kupasua choo ya mtu simply because hajalipa maji. Naomba turekebishe hapo. Tumekuwa na shida ya sewer line to a level ya watu wa Soweto wanalala kwa sewer. Ninaomba watu wa Nairobi Water, hiyo tunaendelea kurekebisha. Ile timu mliniletea ya Rose, they are doing a good job. Kumekuwa na mambo ya floods, kufungana mitaro. Ninajua hiyo ni kazi ya ward administrator, lakini pia kuna zingine you liaise together.
Juu kwa maana unapata mahali kuna sewer line imeingiana na sewer na sewage, inataka the two people mkubaliane, mrekebishe. Hawa watu already wamechoka na maisha, mkiwapatia mzigo mwingine ya kulipa bili 100,000, 80,000 na hamjamwambia sababu gani ya kufika hapo ndio alipe hiyo 100,000, inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini kulingana vile najua watu wangu, ukimwambia kuna bili 100,000 na umpatie kwa utaratibu au aelewe, hakika kusema ukweli, Soweto ndio kuna mali watu wako na utaratibu na watu wako na heshima, na ndio maanake hata ukiwakosea watakuwa wavumilivu, wakuje kwa kiongozi wao awapatie direction. So sasa sisi wote tuko hapa, hata kama nitakuwa nimeenda, ninaomba tuwe na kuzungumza kwa jamii. Hii ni jamii ya Nairobi Water na hii ni jamii ya Soweto, mmekuja pamoja mfanye nini? Tuwe na jamii moja. Kumbuka nimesema ya kwamba Nairobi Water pia iko Soweto. Kwa hivyo mnaponyanyasa Soweto, mnajinyanyasa ninyi wenyewe. Kwa hayo na mengine mengi, tuko na mambo mengi ya kuongea. Kwa hayo na mengine mengi, tumechelewa, na kama tumechelewa, hawa sasa wasikae hapo kuanzia saa hizi mpaka saa 10, wengine wako na ulcers.